Mara kwa mara nimeulizwa na watu ambao wako karibu na mimi, maanake very close people to me, wananiuliza kwa nini shangazi wewe umetaka kufanya YouTube channel na kwa nini umeita Moyo Wangu Tu, kwa nini hukuita Shangazi? Huwa unapofika kufanya jambo fulani, huwa saa zingine sio ati una majibu kwa kila swali. Moyo Wangu Tu haikuzaliwa leo, jana, juzi. Moyo Wangu Tu ilizaliwa mwaka 2009. Na nikisema mwaka 2009, maanake hapo ndo nilikuwa ninataka kufanya ile ambayo tunaita counseling, online counseling. Maanake ni kitu ambacho nimekisomea. Nimesomea saikolojia na counseling, ushauri. Na katika ile barabara yangu, maanake my journey, mimi mwenyewe nilikuwako nimepata ushauri kwa muda. Nilipata ushauri nikiwa mdogo zaidi, maanake nilipata kupata ajali na nikaanza kupata ushauri. Kisha baada ya hivyo nikapoteza mzazi wangu, babangu, na pia nikaenda kwa ushauri. Kwa hivyo mimi ni mtu ambao I have consumed counseling. Na ninazidi pia, mimi pia hupata ushauri ule ambao tunaita professional counseling. Na mimi pia nimejitolea kufanya ile ambayo tunaita pro bono services. Maanake sio kazi yangu lakini ya kujilipa, lakini ni kitu ambayo nimejitolea. Kwa hivyo huenda mashule na tofauti ambazo hujitolea, maanake I volunteer to do pro bono services. Na mbali na hapo pia nilijitolea kufanya pro bono services kwa pale ambapo ninaabudu, na wengi ambao wananijua hapa na hapo hunipatia watu ambao wangependa ushauri, lakini sio ushauri ambao ni kazi yangu ambao nalipwa, sio hapo. Na katika hiyo hali nyingi tunajikuta kuwa sisi we are all vulnerable. Hakuna mtu ambaye ana majibu ya kila kitu, na maswali ambayo tuko nayo hayana majibu, yote hayana majibu. Sasa ndio hapo Moyo Wangu Tu ilipozaliwa, kwa sababu ni moyo wako tu ambao utaelewa kwa undani pale ulipo. Ni moyo wako tu ambayo unajua pale panapouma. Ni moyo wako tu ambayo iko that state, ile your mental state, your emotional state inafahamu pale ulipo. Kwa hivyo ninavyosema ni barabara, it's a journey ambao kila mtu atatembea, kila mtu atajitafuta kibinafsi, na wengine wataweza kujitokeza kutafuta watu wa kuwashauri. Sio lazima iwe ni professional counseling, kwa sababu naambiwa kuwa nyanyangu alikuwako yeye watu wakienda kutaka ushauri kwake, sio ati alienda darasani kusomea, la hasha. Kwa hivyo mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia kusikiza watu wakiwa wamekuja kwangu kwa ushauri, hata na mimi pia ninatembea katika mabonde, milima, miba, kila kitu. Kama binadamu lazima tupitie haya, na kupata ushauri ni kitu ambacho umesema lile moja ukasikizwa. Ndipo hapo tunaposemezana, tunasikizana, tunatembea pamoja. Kila mmoja wetu anajaribu kutoka katika ile tunaita ile cocoon, yani ile shell ambayo tumekaa ndani tukaiziba. Katika makala yangu ya kwanza nilisema tumejenga ukuta na matofali na hatutaki mtu mwingine aingie. Basi hapo ndio Moyo Wangu Tu ilipotoka, kwani ni moyo wako tu ndio unajisikia pale panapouma. Ni moyo wako tu ndio unajua yale ambayo unaweza kuyasema. Moyo Wangu Tu.